Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati wekundu wa Msimbazi Simba Sports wakiendelea kujiuliza kumwachia Luis Miquissone kwa dau la shilingi bilioni 4 kuelekea kule National Ahly ya Misri, basi taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club zinaelezea kuwa klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco imeingia kwenye vita na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini katika jitihada za kuhitaji saini ya kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama, raia wa Zambia. Awali ni viongozi wa klabu ya Kaizer Chiefs ndio walikuwa wa kwanza kuonyesha uhitaji wa kuisaka saini ya Clatous Chota Chama ambaye amekuwa ni gumzo msimu huu kutokana na kuonyesha uwezo mzuri katika michuano ya ligi kuu bara na ile ligi ya mabingwa Afrika. Chama msimu huu kwenye ligi kuu pekee amehusika kwenye jumla ya mabao 23 akiwa amefunga mabao 8 na kuasisti mabao 15. Vyombo vya habari nchini Morocco vimeripoti kuwa Chama atasaini AS FAR Rabat kutokana na jina lake kupendekezwa na aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Akizungumzia kuhusu taarifa hizo, mkuu wa maudhui wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ali Shatri amesema kumekuwa na taarifa nyingi kuwahusu baadhi ya wachezaji wetu nyota ambao wameonekana kufanya vizuri msimu huu. Simba haina pingamizi lolote la kumzuia mchezaji ikiwa taratibu stahiki zitafuatwa. Lakini pia hayo yatafanikiwa ikiwa tu viongozi hasa wa benchi la ufundi watakubaliana na ofa hiyo, kwa kuwa malengo yetu ni kusalia na wachezaji wetu wote bora kwa ajili ya msimu ujao wa 2021-2022. Kwa kuwa sasa tupo likizo, nisingependa kulizungumzia hilo sana mpaka pale tutakaporejea. Ikumbuke tu kuwa Simba Sports Club nao wana malengo ya kuchukua ubingwa wa Afrika, hivyo kuachia wachezaji wake muhimu basi ni kupunguza ule uwezekano wa kuweza kufika katika hatua nzuri kabisa ya ubingwa wa Afrika. Lakini hata hivyo, endapo Simba Sports Club itaweza kumuuza Luis Miquissone kwa shilingi bilioni 4 hizo, basi huenda wakaweza kupata wachezaji wawili wenye viwango vya juu kabisa vya kuweza kuziba pengo lake, kwa sababu atakuwa na pesa nyingi kwa ajili ya usajili. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.